Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kwa vijana.
Naam.
Yaani tunabobea andikoni miaka 19 mpaka 35.
Naam. Naam.
Na leo tena tuna kitu kinachosema wakati wa mpito, na hapa tunaanza Yoshua 1.
Mm. Ndiyo.
Mimi ni Baraka Tossy, lakini nipo naye Bwana Sabato Njugulile.
Naam.
Na kabla tujaendelea, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako.
Mm.
Tazama muda huu tunapojifunza neno lako, fungua akili zetu tuweze kuelewa, katika jina lako Yesu Kristo.
Mm.
Amina.
Amen. Amen.
Naam, wiki iliyopita tulijifunza habari ya uongozi na tukaona namna ambavyo uongozi wa Yoshua ulikuwa na namna ambavyo Musa alisaidia sana katika kumtengeneza au kumshape Yoshua kwa miaka 40.
Naam. Naam. Mm. Mm. Naam. 40.
Tunaambiwa Yoshua alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Musa. Kwa hiyo changamoto alizokuwa anazipitia Musa, yale matamanio ambayo alikuwa anayatamani Musa, aliyekuwa mtu wa karibu aliyeyafahamu ni Yoshua.
Na Musa. Mm. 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 Ndiyo.
Na juma hili tunaangalia wakati wa mpito.
Mm.
Sasa Musa amekufa na kipindi hicho kinaitwa wakati wa mpito, wakati ambapo mfumo au uongozi wa mtu fulani unabadilika na kuwa uongozi wa mtu mwingine.
Mm. Uongozi. Mm.
Kwa kawaida huwa ni wakati ambao watu wengi wanaogopa na wanakuwa na mashaka sana.
Sawa sawa. Mashaka. Kweli.
Yawezekana hata imewahi kuwatokea kwenu pale ambapo unaona kiongozi mmoja anaondoka na anatakiwa aje kiongozi mwingine, au kiongozi mmoja anafariki na anatakiwa aje kiongozi mwingine.
Mwingine. Ndiyo.
Labda sehemu yenu kulikuwa na mchungaji na huyo mchungaji anahamishwa au anaondoka na anatakiwa aje mchungaji mwingine.
Mwingine.
Sasa watu huwa wanakuwa na mashaka na hofu kwamba je, tutaweza kuendana na huyu? Je, ataweza kuendana na sisi?
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Yaani hata huyo mchungaji mwenyewe au kiongozi mwenyewe huenda akawa na hofu kwamba hivi ya watu hawa nitaweza, watanikubali, nifananisheje na kiongozi aliyepita?
Mm. Watanikubali? Aliyepita. Kweli.
Hayo ni mawazo ambayo lazima tuwe nayo pale ambapo uongozi mmoja unabadilishwa na kuwa uongozi mwingine.
Kuna uongozi mwingine.
Sasa hicho kipindi ndio kinaitwa kipindi cha mpito.
Ndiyo. Mm.
Na hata Yoshua naye alikuwa na hofu, anagubikwa na mashaka makubwa kwamba kila mara nilipokuwa nikikutana na changamoto nilikuwa nakimbilia kwa Musa, kwamba Musa, hili tufanyaje sasa hizi sina Musa hayupo tena, amekufa, nani ambaye nitaenda kwake?
Mm. Sawa sawa. Ni hayupo, hakuna mtu mwingine.
Kwa hiyo alikuwa na mashaka, na ndipo tunakumbushwa kwamba kipindi hiki ndicho ambacho alitambua ya kwamba alipasa kumtumainia Mungu kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu hawezi kumtumainia mtu mwingine yoyote.
Mm. Ndiyo. Mungu. Sana, sana. Mm. Mm.
Sasa tukianza na mada kadha wa kadha ambazo tutakuwa nazo katika juma hili, tutakuwa na mada ya wakati wa kufanya kazi, lakini tutakuwa na mada ya kuliishi neno, na pia tutakuwa na mada inayosema ahadi ya kuwepo kwa Mungu, na hatimaye tutaangalia uelewa tutaangalia kiongozi mpya.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Sasa tuanze na wakati wa kufanya kazi. Karibu Bwana Sabato.
Mm. Kwanza ifahamike kwamba kabla ya Mungu kumuita Yoshua, maana sisi tunaangalia kitabu cha Yoshua 1 bila shaka, kuna yale mafungu pendwa ambayo ni mafungu mahususi, kwanza fungu la 6, 7 na 8, mafungu ambayo yanaelezea wito wa Mungu kwa Yoshua.
Naam.
Na ningependa sana nirudi nyuma, nisome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 7 na 8. Maneno yanafanana na hiyo Yoshua 1, 6 na 8. Anasema Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa shujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike.
Amen.
Sasa umefika wakati haya maneno yanabidi yatimizwe. Hapa ni Musa anamwambia Yoshua. Sasa Musa shaondoka.
Inafika wakati sasa haya maneno inabidi yatimizwe, ni muda wa kazi. Yoshua tena anaambiwa maneno ya design hii na Mungu kwamba usiogope, uwe na moyo wa ushujaa tu. Na ninapenda anachopokea Yoshua ni kwamba kwa haraka yeye anaanza kwenda mbele, marching forward, kwa maana kwamba anatengeneza mazingira ya kusonga mbele. Pale ulipoishia alitangaza akasema kwamba kwa sababu ya hili kwamba nimeachiwa majukumu ya kuwarithisha, basi sitachelewa. Kwa haraka pale pale anachukua uamuzi wa kuanza kusonga mbele. Ni uamuzi mkubwa sana aliochukua Yoshua kama alivyokuwa amepokea huo wito wa kuwapeleka wana wa Israeli. Kwa ni wakati wa kufanya kazi ambao Yoshua alianza nao moja kwa moja kwa utangulizi, naweza kusema hivyo.
Asante sana. Jambo ambalo nalipenda hapa hasa katika hii mada inayosema wakati wa kufanya kazi. Tunaambiwa wana wa Israeli wakamlilia Musa, wakamwombolezea kwa siku kama 30. Na baada ya hizo siku Mungu anakuja na anachokuja kusema, anasema Musa mtumishi wangu amekufa. Mungu anaweza kusema hivyo. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Naam.
Ukiendelea hapo anaanza kueleza sijui tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule, anampatia maelezo hayo.
Maeneo hayo.
Ninachokipenda hapa Mungu anachokionyesha, anasema ondoka. Yaani haombi kwamba nakuomba sasa sijui ufanyaje sijui nini. Sasa kile kinachobaki kwako ni wewe kutii au kukataa.
Kutii na kwanza.
Sasa Mungu anapomwambia Yoshua hili swala, Yoshua anasimama na kusema sawa, nitakwenda. Na anasema nitafanya haraka kama ulivyokwisha kusema. Nini ambacho ninakiona hapa? Mungu anahitaji utiifu wetu sana. Na Mungu anafanya kazi ni kama jeshi. Yaani ni kuna amri, kuna kutii.
Ndio.
Ondoka ni kutii. Kama hauwezi basi unakuwa umeshindwa kufaa katika hiyo kazi. Lakini Yoshua tunamuona anapokea na kwa uaminifu kabisa anaendeleza ile kazi.
Ndio. Naam.
Una nini cha kuongezea hapo?
Kuna kitu hapo kimoja ambacho ninatamani nikiongezee, kwa maana kwamba ilikuwa kama ahadi ambayo ilihitaji ili kutimizwa ahadi wajibu utendeke.
Naam.
Ahadi inakuja na wajibu. Ili kuitimiza hiyo ahadi ilibidi aondoke. Ni mibaraka ambayo tunapewa, kuna wakati tunapewa mibaraka kama wanadamu ambayo inabidi hiyo mibaraka pia tuitumie, yani tuwajibike kuitimiza hiyo mibaraka.
Naam, naam.
Ili kuilinda hiyo mibaraka isipotee. Hivyo basi ni jukumu langu kuwajibika. Na hapa neno linakuja kwa ujasiri, yani ninahitajika niwe jasiri kuitimiza hiyo mibaraka. Ndio maana kwamba urithi wao ulitegemeana na kile alichokuwa anafaa kifanye. Kwenye ile kwamba unabidi kwanza uende upigane vita, baada ya kupigana vita utashinda na utairithi wa nchi. Kwa kuna mibaraka ambayo kiukweli inahitaji, haihitaji tuwe wanyonge. Kuna huo upande inabidi uwe jasiri na inakuhitaji wewe kwanza kufanya kazi ili kuanza kupata mibaraka. Isingekuwa hivyo huwezi kupata mibaraka.
Amen.
Naam.
Amen. Wow, kuliishi neno. Hii ni mada nyingine tulionayo. Na hapa tunaona sasa huyu Yoshua anakabiliana na wakati mgumu sana.
Sana.
Na wakati mgumu wenyewe ni kwenda kupigana na mataifa yaliyokuwa makali kuliko yote. Yaani huko nyuma wameshapigana na mataifa mengi sana na wamepigana vita vingi sana. Lakini saa hizi hapa wanapoenda kuteka mji wanakutana na mataifa ambayo ni makali au ni yako na nguvu kubwa na wana vifaa vingi vya kivita.
Vya kivita.
Leo tungeweza kusema mataifa makubwa ambayo unayafahamu leo ambayo yenye vifaa vikubwa kabisa. Sasa katika kipindi kama hiki ndicho ambacho Tunasisitizwa au Yoshua anasisitizwa kuishika torati kuliko kipindi kingine chochote, ya kwamba torati ambayo Mungu alimpatia Musa haipaswi kuondoka kwake, haipaswi kuangalia kushoto wala kulia. Ni kipindi ambacho anatakiwa afuate zaidi maagizo ya Mungu. Nini ambacho ninakiona hapa ni kwamba pale ambapo unaelekea katika mafanikio, unaweza ukatoka safari ndefu sana, umekutana na vita vidogo vidogo sana ambavyo wakati mwingine vilionekana vikubwa kwako, lakini kumbe vilikuwa vidogo. Pale unapoelekea kuitwaa ile ahadi, ile baraka kubwa ambayo Mungu amekuahidi kwa siku nyingi sana, ndipo ambapo vita vinakuwa vikubwa zaidi.
Sawa sawa. Kubwa.
Shetani analeta changamoto nyingi kabisa kwako ili ushindwe kuitwaa ile ahadi. Lakini sikiliza, katika kipindi kama hicho ndicho kipindi ambacho unahitaji uwe mtiifu zaidi kwa maagizo ya Mungu.
Amen. Ndio.
Karibu Bwana Sabato.
Katika upande wa kuliishi neno, tumekuwa watu ambao kiukweli muda mwingine ni changamoto sana kuliishi neno, kuishi na ile imani. Tumekuwa watu wagumu sana kama Wakristo kuishi matakwa ya Mwenyezi Mungu, muda mwingine kuendelea kushikilia kile anachokisema licha ya changamoto, muda mwingine inakuwa ni changamoto pia kwa Wakristo. Yoshua alipaswa aliishi neno ili kuweza kuirithi ile nchi. Kinyume na hapo asingepata ile ahadi. Ndio maana kule mwisho kabisa katika Yoshua 1 kuna agano analiweka pale. Yeye pamoja na wana wa Israeli wale. Kuna agano analiweka pale kwa maana kwamba waliweza kuweka agano kati ya wana wa Israeli na Mungu. Waliapa kwamba kama Mungu aishivyo tutalishika ile agano. Na ni neno ambalo walipaswa kulishika, kuliishi. Kinyume na hapo wasingerithi, wasingepata zile ahadi za agano ambalo walikuwa wameliweka nyuma. Kwa ni mambo mengi sana ambayo tunajifunza hapo. Ni
Asante sana. Kuna mada inayosema ahadi ya kuwepo kwa Mungu. Ahadi ya kuwepo kwa Mungu. Tunamuona Yoshua anaenda kupigana vita vikubwa, lakini anaenda kupigana saizi pasipo na kiongozi mkubwa aliyemtumaini kama Musa. Pale nyuma tunaona katika vita ya kwanza ambapo Yoshua anawekwa mbele kama jemedari wa jeshi, Musa yupo kule katika mlima, yeye ananyanyua mikono juu na wao wanashinda, na anaposhusha basi wanashindwa. Kwa hiyo wanashindwa. Kwa hiyo kipindi hiki hayupo Musa na amebaki katika kipindi ambacho anatakiwa asimame yeye kama yeye. Katika kipindi kama hicho kuna ahadi ya kuwepo kwa Mungu. Mungu yupo. Kuna nyakati ambapo utapoteza watu wa karibu, watu ambao unadhani ni wafadhili wako wa muhimu sana. Lakini katika nyakati hizo ambapo tumaini lako limepotea, nyakati ambapo unadhani hautaweza kwenda kwa ule msaada tu uliodhani ni wa muhimu sana kutoka kwa wanadamu, Mungu yupo na hakika atakufikisha salama. Usihofu. Yeye yupo na anaelewa unachokipitia. Cha msingi tu dumu kufuata kile ambacho yeye amekitoa na maagizo yake yote.
Naomba niongeze kidogo kwenye fungu hilo. Kuna fungu hapa la Mathayo 28 fungu la 19 na 20. Anasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ni ahadi ambayo kwayo Mungu ametupa sisi kama wanadamu, kama Wakristo, tukiwa tunaenda mbele kutangaza Injili. Hii ni ahadi ya uwepo wake. Na hii ahadi ndivyo ilivyokuwa kwa Yoshua. Yoshua aliambiwa kwamba atakuwa pamoja naye mpaka atakaporithi Waisraeli nchi ya Kanaani. Kwa hiyo ni ahadi ambayo Mungu akisema kwamba mimi nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa pamoja nanyi, Mungu hakwepeshi. Ahadi zake ni za uhakika na anatimiza ahadi. Kwa hiyo Zamani ilikuwa kwa Israeli, leo kwangu mimi Mkristo, kwako wewe Mkristo, kulitimiza mapenzi yake kwamba atakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari.
Asante.
Naam.
Katika mada ya kiongozi mpya ni kipindi ambacho tunamwona kiongozi mpya amesimama sasa. Yoshua amesimama. Na Israeli ilikuwa sasa inamtambua Yoshua si kama msaidizi wa Musa, lakini kama ndiye kiongozi wa Israeli.
Kiongozi.
Kwa Yoshua kulikuwa na wasiwasi mkubwa kama nilivyokwisha kusema hapo awali, na kutokujiamini kwamba je, nitaweza kweli kuyabeba majukumu ya Musa, kwa sababu Musa alikuwa sio tu kiongozi, lakini alikuwa ni mtu ambaye amemfahamu Mungu uso kwa uso, ameonana na Mungu. Mungu ameandika kwa chanda chake katika mbao mbili za mawe amri 10, na akampatia Musa. Wanaonana siku 40 yupo mlimani, lakini siku 40 zingine tena yupo mlimani. Hayo yote yalimwogopesha sana Yoshua na akawa na wasiwasi mkubwa. Na ndio maana tunaona katika kitabu cha Yoshua 1 kuna maneno mengi ya usiogope, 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 nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa pamoja nawe. Ahadi nyingi za Mungu ambazo anaeleza. Nini sasa ambacho kinatufundisha sisi leo? Nini ambacho tunatakiwa tuondoke nacho leo? Jambo moja ni kwamba kuna nyakati ambapo utaenda sehemu ambapo unatakiwa usimame wewe kama wewe.
Sawa.
Kuna nyakati ambapo utabaki wewe kama wewe pasina msaada wowote.
Ndio.
Nyakati kama hizo ndizo nyakati ambazo wasiwasi wako unatakiwa usiwe mkubwa, kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe kuliko nyakati ambazo ulikuwa na watu wengine wengi ambao ulidhani ni watu wengi wa kukusaidia katika kipindi hicho. Kwa hiyo usije ukaogopa. Changamoto kubwa ni kwamba tunapoona changamoto zinakuja kipindi chetu kama hivyo, basi tunakata tamaa na tunashindwa kusonga mbele. Lakini kwa ahadi hii ambayo Mungu anaitoa kwamba usiogope, uwe hodari, tuna ushujaa mwingi na uangalie sheria yangu, basi Mungu anadhihirisha kwamba yupo pamoja nasi na ataendelea kuwa pamoja nasi.
Naam. Ya kuongezea hapo, kuliishi neno. Kiongozi mpya Yoshua mwanzo alipata hofu. Kiukweli alipata hofu Yoshua. Kwa akaambiwa na Musa asiogope, lakini pia Mungu akaja akamwambia asiogope kwa sababu yeye ndiye atakayewarithisha. Kuna wakati sisi kama wanadamu pia tunapata changamoto kama ulivyosema. Ila kitu ambacho nikipenda sana ni hizi ahadi ambazo Yoshua alikuwa anaambiwa kwamba akiendelea kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, katika upande wa mbali wa kaskazini kabisa wa Lebanoni hadi katika eneo la magharibi la bahari kuu, na mbali hadi ukingo wa mto Frati upande wa mashariki, eneo lote walipewa wao. Ninachoshukuru ni kwamba anakuja kupewa hii ahadi huku nyuma Mungu alikuwa amemwandaa. Hicho ndio kitu ambacho ninakipenda zaidi. Mungu alimwandaa kila alichokuwa anakipitia akiwa na Musa, zile zilikuwa njia za kumkomaza ili baadaye yeye ndiye atakayewarithisha watu.
Amen.
Kwa hiyo ni Mungu ambaye alimweka katika position hiyo kwa sababu alimuona kijana ni kijana mzuri, mwaminifu. Kwa hiyo akamwandaa. Changamoto alizokuwa anapitia Musa aliziona miaka 40. Kwa hiyo safari yangu najifunza Mungu ananiandaa katika jambo kubwa. Mungu anatuandaa sisi kama kupokea mambo makubwa. Tunachofaa kufanya ni kutokuogopa, kuwa na ujasiri kama alivyoaswa Yoshua. Kwa hiyo Mungu anaandaa njia na Mungu ndiye anaandaa mipango.
Amen.
Ndio.
Amen. Basi Mungu akubariki sana kwa hayo ambayo tumejifunza leo. Hayo ndiyo ambayo yamebebwa katika dhima la somo letu katika juma hili. Na kwa kweli tunapaswa kumtegemea Mungu na si kitu kingine chochote.
Yeah.
Wakati ambapo tunaachwa, tunabaki wakiwa, ndicho kipindi ambacho Mungu yupo pamoja nasi kuliko kipindi kingine chochote. Dumu kumtumaini, endelea kumwamini, yeye yuko pamoja nawe.
Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine.
Amen.
Basi tunapofunga, Bwana Sabato tupatie ombi.
Amen. Naam, tuombe. Tunalishukuru jina lako Mwenyezi Mungu kwa kuwa mapenzi yako kwetu ni makubwa kwa njia za ajabu mno, kutufunulia siri zako kupitia kisa cha Yoshua na Musa, na sasa tunajifunza maandiko yako katika maisha yetu ya leo. Tuendeleze katika kujifunza masomo haya, lakini pia tudumishe katika kuyashika maneno haya ili ujapo mara ya pili tuwe miongoni mwa watu ambao wataurithi ufalme wako. Mpaka wakati huo tuongoze kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina. Basi Mungu akubariki sana, na ikiwa video hizi zinakubariki, kumbuka kugusa neno subscribe hapa chini, lakini pia kushare na watu wengine nao pia waweze kubarikiwa.
Naam.
Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, tukutane hapa hapa Tossy TV Network. Asante.
Naam.